Unaisha, baadhi ya wasanii wameumia kinoma. Sijamaanisha kuumia kama kuumia, nimemaanisha kuumia, yani mifuko imetoboka kinoma. Wametoa pesa ili mradi waweze kutengeneza vitu ambavyo viko super. Ni time sasa inakatika tangu Dulla Makabila kukaa kimya, tukamwona ipo kwenye kampeni na mambo yake mengine akiwa anashughulikia. Maana ukiachana na muziki, wasanii wana maisha mengine tofauti na muziki. Leo bana, kupitia Insta story na Instagram ya Dulla Makabila ameconfirm kuwa kuna something big inakuja, imeharibu takribani milioni 20, huku akisema Diamond Platnumz hicho kitu ni kwake ni cha kawaida, lakini kwa wasanii wa Singeli kwake ni kitu cha kujivunia sana, manake wasanii wa Singeli wanatoa video zao tu zina halimu 400,000, 300,000, lakini kwa Dulla Makabila imehalimu takriban milioni 20. Oya, ni jambo la kujivunia sana. Dulla Makabila kuishia hapo, aliendelea kwa kusema kuwa ana matumaini siku moja Singeli itamfikisha sehemu nzuri, na kupitia hilo alilolifanya Mzee Majizo na Zamaradi Mketema watajivunia yeye. Ni kweli bana, Dulla Makabila amethubutu kutoa, amewekeza kwa sababu anajua iko siku itamlipa. Singeli ni muziki wa Kitanzania, ni muziki ambao sisi wenyewe tumeuanzisha, si kama mapiano, si miziki mingine ya pop, sijui nini, sijui miziki gani hiyo, lakini Singeli ni music wa Kitanzania na ni kitu ambacho tunatakiwa tujivunie. Na story hiyo ndio tumeweza kuinyaka kwenye Behind the Glow. I go by the name Rahma Bilali hapa naongea. Tukutane wakati mwingine na kwa heri.